Anashangaa kwa nini utume ujumbe, upigiwe simu, alafu wakati wa kushika simu haushiki jamani. Ana hapo umetukosea kiasi eh. Wacha niangazie patanisho lingine. Tuone vile tunamsaidia. Huyu naye anasema Gidi na Ghost, mimi naitwa Mama Winfin kutoka Chiranganyi. Ningependa kupatanishwa na mme wangu Martin ama Baba Winfin. Tumekuwa kwa ndoa for 5 years na tulibarikiwa na watoto wawili, ila moja aliaga dunia mwaka wa 2017. Tulikosana na Baba Winnie mwaka wa 2016 nikiwa hey, ameeleza mambo mengi hapa. Acha huyu nimpigie haraka haraka kabla nisome kila kitu,
Please enter your complete PIN number.
kwa sababu by the time nasoma haya mambo yote time itakuwa imeenda. Unajua tuna muda, kwa sababu Ann ashatupotezea muda kiasi pale. Kwa hivyo acha nimtafute huyu atueleze na midomo yake ama mdomo wake.
Kweli.
Hello Mama Winfin,
Yeah.
unaweza ongea kwa sauti?
Ndio.
Tumeona SMS yako ulikosana na bwanako, lakini unasema mlikosana 2016.
Tulikozana 2016.
Hiyo ni kama miaka 4 iliyopita eh?
Ndio.
Sasa si huyo labda ashapata mwingine jamani eh?
Sijui sasa.
Hauna habari mlikosania nini? Umeandika hapa ti shida yake ilikuwa ni kwamba alikuwa mhanyaji,
Alikuwa ananihanya Gidi.
alikuwa na hanya nje.
Alikuwa anahanya nje mpaka hata akirudi kwa nyumba ninapata hizo risiti za lodging kwa mfuko yake. Alafu kuna wakati nilichukua simu yake, aliacha simu alafu akaenda kazi, nikakuta vitu zenye walikuwa wamefanya na huyo msichana. In fact hata nilikuwa ninajua huyo msichana. Sasa kujaribu kumuulizia, haongei, hafanyi chochote, hata kwa nyumba kunisaidia ni shida. Baadaye sasa akaamua kubeba vitu zake akaniachanisha kwa nyumba. Wakati huo tulikuwa tunaishi Murang'a.
Kwa hivyo yeye ndiye alitoka kwa nyumba akaenda zake.
Alitoka kwa nyumba akaenda zake, na huyu first born alikuwa hata hajatembea, na nilikuwa na mimba ya huyu second born. Sasa akawa akasema ati mimba ya second born sijui ati si yake.
Ulishajifungua huyo second born?
Nilishajifungua yuko na miaka 3, lakini hata hajai muona.
Ajaye muona.
Though December alikuja kunitafuta tukaongea, hata akawa anasema sijui anataka turudiane Januari, lakini venye alienda na akanyamaza. That time sikukuwa ninakaa na mtoto, mtoto yuko kwetu Busia. Sasa ati akakasirika jua kuona mtoto yake.
Sasa hiyo Januari hakuwahi kupiga simu.
Hakuwahi piga simu, nimekuwa nikipiga simu hashiki, hata mtoto akiwa mgonjwa nikimwelezea anasema atatuma pesa lakini hatumi. Nikiambia mama yake anasema nipeleke mtoto nyumbani.
Kwa hivyo sasa wewe unataka kurudiana na wewe ama unataka shughulikia watoto?
Nilikuwa nataka turudiane, na kama alioa basi ashughulikie mtoto wake.
Kwa sababu najua hii ni patanisho, tunaleta wawili ambao wamekosana, wasikizane, waelewane, warudiane. Lakini kama ni unataka ashughulikie mtoto, hii unapelekea nani?
Ndio.
Masawe Japani.
Masawe Japani. Eh?
Nilikuwa nataka tupatanishwe.
Uko sure bado unampenda?
Bado nampenda Gidi, ndio manake nimemtafuta hiyo miaka yote tu nimekaa nikimngojea, na sijai date hata na mwanaume mwingine. Tumekaa na yeye kutokea 2011.
Unasema mlikuwa kandoa kwa miaka 5.
Kwa ndoa tulikuwa miaka 5.
Haya, hebu shikilia hapo nimtafute tuone kama atapatikana eh?
Sawa.
Sasa nimuite nani? Nimuite Baba Winfin.
Muite Baba Winfin.
Atakumbuka kweli kama ameasahau watoto wake miaka 5? Atakumbuka?
Anajua, anajua, anajua.
Anajua bado anaitwa Baba
Mm.
Baba ni baba.
Kama ameacha watoto miaka 5 alafu nimuite Baba Winfin, atashangaa, Winfin.
Atashangaa Winfin ni nani?
Eh? Haya, shikilia hapo kidogo basi nimtafute.
Anajua. Haya.
Haya, baada ya dakika kama moja hivi, wacha nimtafute. Aya, huyu mzee anakataa kushika simu. Ama labda yuko busy. Ama amesahau simu kwa chaja.
The number is not answering. Please enter the number you wish to call.
We, okay. Halo, Mama Winfin.
Yes.
Zima, hebu zima radio hapo kando kwanza, zima radio.
Hello.
Ushazima?
Ya, nishazima.
Tunajaribu kupigia Martin lakini ashike simu.
Ya.
Sasa sijui kama ako busy ama ako kazini ama hataki kuongea. Hatuelewi.
Anaweza kuwa labda hataki kuongea kwa sababu yeye ni shabiki wa Radio Jambo.
Kama ni shabiki huyo basi ni kama hataki kuongea. Huyo labda hataki kuongea. Na umesema umejaribu kuongea na wazazi wake?
Wazazi nimejaribu kuongea, finally hata huyu mtoto mwingine kama nimejifungua, hao watoto ninapata kupitia CS. Sasa there is a time mom mwenyewe akanikaisha akasema ati kwa ukoo yao msichana mwenye anafanyiwa CS hawezi kaa kwa hiyo boma.
Ati nani alisema?
Alafu baada mother in law sasa
Mother in law.
ya father in law alikufa, sasa kuna mwenye alirudi ni mother in law, wakaniita baada ya kujifungua huyu second born, wakaniambia wewe enda tu nyumbani, tutakuwa tunasaidia mtoto. Mimi pia nikaambia familia yangu na
Ati wasichana, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ati wasichana ambao wamefungua kupitia CS
hawakai kwa hii boma.
hawakai kwa hiyo boma.
Ndio
Na walikueleza sababu?
hawakunieleza sababu
Na wewe ulijifungua kupitia hiyo njia kwa sababu za matibabu ama ilikuwa ni kupenda kwako?
kwa sababu ya matibabu Gidi.
Ulikuwa na condition eh?
Nilikuwa na complication.
Complication eh?
Yeah.
Okay. Kwa hivyo tangu hilo tukio hamjai kuongea tena na huyu mother in law.
Huyo mother in law kuna wakati amekuwa akiitisha mtoto, ninapeleka mtoto nyumbani, tunaongea, lakini sasa nikawa ninamuuliza Martin anasemako nini, anasema hakuna kitu Martin anasema.
Na ukipeleka mtoto,
Nikauliza madumi, mlisema niende nyumbani mtakuwa mnasaidia mtoto, lakini huwa msaidii mtoto.
nisikize Mama Winfin, nisikize tafadhali eh?
Yes. Yes.
Ukipeleka mtoto huwa unapeleka alafu unamchukua baadaye.
Huwa ninampeleka, zingine nakaa na yeye huko hata siku 2 3, kisha namrudisha nyumbani.
Oh, kwa hivyo hawajai katalia mtoto eh?
This time round last month ndio mtoto alikuwa mgonjwa, alafu nikajaribu kutibu huyo mtoto ikawa ako serious. Sasa kupigia mother in law simu akaniambia leta nyumbani mtoto, so unajua kwa kina mtoto tena.
Kwa hivyo nakuuliza, ngoja kidogo, nakuuliza vile ulipeleka mtoto, wale wamewahi kukatalia mtoto ama hawajawahi kukatalia mtoto?
This time ndio walikuwa wamekatalia,
Lakini baadaye ukaenda ukamchukua.
nikaenda nikamchukua, lakini sikumchukua kwa uzuri.
Okay. Hilo ndio nilikuwa nataka kujua. Kwa hivyo vile huyu ndugu amekataa kushika simu ama labda yuko karibu na simu, itabidi tupatie wanajambo nafasi ya kupatia ushauri eh?
Ndio
Lakini kama anakusikiza, ni nini ungependa kumwambia?
mi ningependa tu kumwambia katika hiyo miaka tulikaa na yeye yote, sikuwahi mkosea, sikuwahi enda nje ya ndoa. Yale yote yenye alikuwa anafanya nilikuwa ninamsamehe, nikitaka ndoa yangu idumu. Lakini sasa venye aliamua ni sawa tu, mi bado nilikuwa nampenda, na kama pia alioa aniambie, mi pia ni move on na maisha yangu,
Okay, kama alioa akuambie na upange maisha yako eh?
nipange maisha yangu.
Haya, pole sana Mama Winniefin, hatujaweza kumpata mume wako, lakini kwa mengi zaidi sikiza Radio Jambo, wanajambo watakuwa natoa ushauri eh?
Ndio.
Haya, pole sana na asante sana kwa kuongea na Radio Jambo.